I lived by myself as a bachelor for several years.
Mimi niliishi peke yangu. Niliishi peke yangu kama bachelor kwa miaka mingi.
That apartment was a disaster.
Naomba niwaambie geto langu lilikuwa linatisha.
But then I married
Nilipooa mwanangu.
Malaika, nakupenda Malaika.
Wewe malaika.
But there were two bachelors
Palikuwa na mabachela wawili walikutana mahali.
meeting in the square. The one said to the other, Rafiki yangu, I have.
Mmoja akamwambia mwenzake, oya bro,
Hallelujah! Tonight is a very special night.
jioni ya leo ni jioni ya kipekee.
Can everybody take three fingers,
Hebu nisaidie kuweka vidole vitatu namna hii.
put them on your thumb?
Viweke vidole vitatu.
I want Julia, Miriam, and Rose here with me. Come on.
Niwaombe Julia, Miriam na Rose hapa.
You know how to do it.
Mnajua namna nzuri ya kufanya.
When I grew up in Europe,
Mimi nilipokuwa nakuwa kule Ulaya,
if Mama had cooked really well,
wakati mama amepika msosi mtamu, tulikuwa tunamfanyiaga hivi.
this is what we did. Wet your lips.
Hebu tengeneza ulimi wako kidogo.
We gave Mama a kiss.
Tunampiga mama bonge ya busu namna hii.
Like this. Mwah. So, if a good-looking lady was passing by,
Kakipita kadada karembo rembo hivi.
when we were teenagers, this is what we did.
Tulipokuwa wavulana wadogo wadogo, tulikuwa tunamfanyia hivi kwa mbali.
Mwah. So now I want to see if you can say, Jesus, you are welcome to this ground.
Ninataka tufanye kama ishara ya kumwambia Yesu karibu kwenye uwanja huu.
By throw him a kiss.
Tumpige Yesu bonge ya busu.
Can everybody wet their lips?
Tengeneza ulimi wako na mdomo wako kidogo namna hii.
Everyone put three fingers on your thumb.
Alafu weka vidole vyako vitatu hapo kwenye mdomo.
And I want you to throw this kiss out with passion and love.
Na mimi nataka tumpigie Yesu busu hili zuri kwa furaha.
I want you to shower your neighbor with saliva and spit.
Na ikiwezekana kumlowesha jirani yako na mate wakati unapiga hilo busu, no problem.
Uko tayari?
Are you ready?
Ako tayari?
Are you ready?
We are going to tell Jesus.
Tunataka tumwambie Yesu.
Come on, come on, come on.
Weka namna hii, achia nayo.
Moja, mbili, tatu.
Twende.
Everybody, kila moja.
Watu wote tafadhali, everybody.
All the way in the back.
Mpaka kule juu kabisa.
Three fingers on your thumb. Come on.
Weka vidole vyako vitatu hapa mdomoni.
Three fingers on your thumb.
Vidole vitatu hapo.
Everywhere, everywhere.
Kila mahali mpaka kule juu.
Wet your lips.
Weka mdomoni hapa.
And we do it together.
Tunafanya pamoja.
How many of you love Jesus?
Wangapi mnampenda Yesu? Mikono juu namna hii.
Okay, let me see you throw him a kiss.
Sasa nataka tumpigie busu.
Both hands.
Mikono yote sasa. Kwa mikono yote miwili.
Can you throw me a kiss because I came all the way with stage and team to Tanzania?
Na mimi sasa nipigeni basi busu, nimekuja kutoka mbali maulaya huko na matimu ya watu na mastage, majukwaa, mavyombo, mataa, mavideo, maskrini, ma TV.
Can I have?
Nipigeni basi na mimi kabonge kabusu.
Moja, mbili, tatu.
Moja, mbili. Busu nimemdondosha huyo. Tumpige nyingine, tumpige nyingine. Tunakupiga nyingine, tunakupiga busu nyingine. Haya, moja, mpige nyingine iwe kali zaidi. Ikiwa kali zaidi, hata kama analoana na mate no problem. Moja, mbili, tatu, twende.
There is so much love in this crowd.
Naomba niwaambie kuna upendo hapo sio wa kawaida.
There is so much love in this crowd.
Kuna upendo sio wa kawaida hapo viwanjani.
Clap for Tanzania.
Pigia kelele na makofi Tanzania.
I came as a missionary to Africa 30 years ago.
Nilikuja kama missionary Afrika miaka 30 iliyopita.
And I was preaching under the tree.
Na mimi nilikuwa nahubiri chini ya miti.
No loudspeakers.
Na wakati huo sikuwa na speaker.
And I prayed every day.
Na nilikuwa naomba kila siku.
God, give me the best loudspeakers and sound and stage that there is.
Mungu nipe mavyombo ya maana na makubwa yanayoishi duniani hapa.
Because I have the best message in the world.
Maana nina ujumbe wa ajabu duniani kote.
And look what the Lord did for the little boy.
Hebu angalieni aliyoyatenda Bwana kwa huyu mvulana mtoto wa mtaani.
Look what the Lord did.
Angalia Bwana aliyoyatenda.
Kwa neema ya Bwana.
Piga kelele, sema ndio.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
And under the trees in Kenya, where I came as a missionary,
Na kule chini ya miti Kenya nilipokuja kama missionary,
I learned some simple gospel songs.
Nilijifunza nyimbo za injili nyepesi.
So I'm going to join the team now.
Nataka niungane na timu hii sasa.
Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa.
Mambo.
Mambo sawa sawa.
Twende, twende, twende.
Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa. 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 Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa.
Sema mambo. Twende, twende, twende.
How many of you remember this one?
Ni wangapi mnakumbuka huu unaofuata?
Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara.
Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara.
Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara.
Sherehe, sherehe, sherehe.
Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara.
Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara.
Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara.
Bwana asifiwe sana. Piga vigelegele.
Shout to God. Walio tayari nione mikono yako miwili yote juu namna hii.
How many of you are ready for tonight?
Kama uko tayari inua mikono yako yote juu namna hii.
Tonight I'm going to preach about the power of forgiveness.
Hey. Jioni ya leo nataka nihubiri juu ya nguvu ya msamaha.
The power of forgiveness.
Nguvu ya msamaha.
Can everybody shout that together?
Hebu nisaidie kupiga kelele, sema nguvu ya msamaha.
Tena! Tena! Amen.
Amen.
You see, our God sent Jesus to this earth
Unajua Mungu alimtuma Yesu hapa duniani
to die on the cross of Calvary.
ili afe katika msalaba wa Kalvari.
And I want to show you something.
Na ngoja niwaonyesheni jambo hapa.
When Jesus was here on earth,
Wakati Yesu amekuja hapa duniani akiwa ananing'inia pale kwenye msalaba, damu ilimwagika
hanging on that cross, blood came out from his hands and from his feet.
kutoka kwenye miguu yake na kwenye mikono yake.
And when the Romans ran the spear into his side,
Na wale Warumi walipokuwa wanamchoma kwenye
blood and water came out for the salvation of the world.
damu na maji vilitoka kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu.
How many of you know there's power in the blood of Jesus?
Wangapi wanajua iko nguvu ndani ya damu ya Yesu? Wapige kelele.
How many of you know no demon can stand the power of the blood of Jesus?
Wangapi mnajua? Wangapi mnajua shetani hawezi akasimama mbele ya damu ya Yesu?
In the blood of Jesus there is healing.
Mama, niwaambie, kwenye damu ya Yesu kuna uponyaji.
And if you come to Jesus and you bow your knees before Jesus,
Na ukija kwa Yesu na ukapiga magoti mbele ya Yesu,
that blood is still flowing.
ile damu ya Yesu bado inamwagika hata leo.
That blood is flowing in Dar es Salaam tonight.
Damu ya Yesu inamwagika jiji la Dar es Salaam jioni ya leo.
That blood is on this ground tonight.
Natangaza Kibonde Maji, damu inamwagika, wapiga kelele wanaume na wanawake hapa.
We believe in a blood-washed Africa.
Tunaiamini damu inayosafisha Afrika.
And when we humble ourselves and we say, I believe that the Son of God is the Savior of the world, and his blood can cleanse me.
Na tukinyenyekea namna hii kwa Bwana na tukasema ninaamini ya kwamba mwana wa Mungu yeye ni mwokozi wa ulimwengu na damu yake yaweza kunitakasa, nikiomba msamaha, damu inaanza kumwagika namna hiyo, na damu inatufunika kila mahali, na damu inamimina kila mahali,
When I ask for forgiveness, the blood starts to flow. And the blood covers us. And the blood is everywhere. And that blood is flowing here tonight.
na hiyo damu inamwagika Kibonde maji jioni ya leo.
The blood of Jesus Christ
Damu ya Yesu Kristo inamwagika kibonde maji.
flows on this ground tonight.
Wanaume wako wapi wapige mayowe?
When John the disciple
Wakati Yohana mwanafunzi alisema namna hii,
said like this, that we need to come into the light,
lazima tuje kwenye nuru,
because in that light where Jesus is, there's fellowship for one another.
maana katika nuru kule aliko Yesu kuna kushirikiana sisi kwa sisi,
And the blood of Jesus Christ cleanses us from all sin in that light.
na damu ya Yesu Kristo inatusafisha mbali na dhambi zote.
When we stand up from prayer,
Tukisimama toka kwenye maombi,
our dirty clothes
mavazi yetu meusi
can now be taken off,
yanavuliwa na uchafu wake,
and our old creature
na ule utu wa zamani, ule utu wa zamani unatupwa mbali.
is being thrown off, and out comes a blood-washed disciple.
Na kisha yanayotokea, yule mwanafunzi aliyesafishwa na damu.
Can you clap for Jesus Christ?
Hebu piga kelele kwa ajili ya Yesu Kristo.
His blood cleanses us.
Naomba niseme damu yake inatusafisha.
His blood makes us white as snow.
Damu yake inatufanya kuwa weupe kuliko theluji.
Everybody lift your hands to Jesus.
Kama unanielewa, nyoosha mikono yako miwili kwa Yesu mpaka kule juu kabisa.
I declare tonight, His blood is in this ground.
Ninatangaza jioni ya leo, damu yake Yesu iko viwanjani hapa.
His blood is here to cleanse you tonight.
Nasema damu yake iko hapa ikusafishe.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm going to read a text for you
Naenda kusoma andiko kwa ajili yako kutoka kwenye Biblia.
from the Bible. And when I read from the Bible, the miracle power will start to be released in this crowd.
Na nikisoma toka kwenye Biblia, nguvu za injili zinakwenda kumiminika toka viwanjani hapa.
How many of you are ready to hear the word of God?
Walio tayari kusikia neno wanyoshe mikono yao juu.
Wave at me if you are ready to hear the word of God.
Hebu nipungie mikono yote miwili kama uko tayari kusikia.
There will be waves of healings.
Natangaza kutakuwa na mabubujiko ya injili ya uponyaji.
When I preach about the power of forgiveness,
Nitakapohubiri juu ya nguvu ya msamaha,
tumors will disappear.
natangaza vimbe zitayeyuka leo.
Hallelujah.
Haleluya.
Bones that have grown together the wrong way after an accident will crack right.
Natangaza mifupa iliyopinda baada ya ajali itanyooka leo.
Skin diseases will disappear.
Ninatangaza magonjwa ya ngozi yataachia.
Hallelujah.
Haleluya.
Where I have prayed for you, and I want to take you to Luke's Gospel chapter 18.
Nimeshawaombea. Naomba nikupeleke kwenye Injili ya Luka sura ya 18.
When Jesus was here on earth,
Wakati Yesu akiwa hapa duniani,
he told many parables.
aliongea mifano, alitoa mifano mingi.
He raised up disciples and he performed the miraculous.
Aliinua wanafunzi na alitenda miujiza.
And in Luke 18, from verse 9 to 14, Jesus tells this story.
Luka sura ya 18 kuanzia mstari wa 9 mpaka 14, Yesu anaongea habari hii.
To some who were confident of their own righteousness
Akawaambia mfano huu watu waliojikinai kuwa mioyoni mwao wenye haki, wakiwadharau wengine wote.
and looked down on everyone else. Jesus told this parable.
Yesu alisema mfano huu.
A Pharisee came to the temple to pray.
Farisayo alikwenda hekaluni kuomba.
He was very proud.
Alikuwa na kiburi kweli kweli.
And then a tax collector came.
Baadaye akaja mtoza ushuru.
You got to understand, the tax collector, he was working for the Romans.
Naomba muelewe, huyu mtoza ushuru alikuwa ni mfanyakazi kwenye serikali ya Kirumi,
A betrayer of his own people, the Jewish people.
na yeye alikuwa anawatendea vibaya watu wake wenyewe.
Taking money by schemes and greediness from the people.
Alikuwa anachukua fedha kwa ulaghai, kwa utaalamu kwa ndugu zake.
And the Pharisee belonged to the elite spiritual in the Jewish community.
Na huyu Farisayo yeye alikuwa anatoka kwenye ile jamii ya viongozi wa kidini wa Kiyahudi.
So Jesus says, a super holy
Yesu akasema, huyu anajifanya mtakatifu na huyu ni bonge ya mtenda dhambi.
and a super sinner came to the Jewish temple to pray.
Wote wakaingia hekaluni kusali.
The Pharisee stood by himself
Farisayo akasimama kwa kijeuri kabisa, akaanza kuomba, Baba,
and he prayed, God, I thank you that I'm not like other people,
ninakushukuru, mimi sio sawa na watu wengine,
robbers and evildoers,
watenda dhambi na mafarisi na watu wengine waovu,
adulterers, or even like this tax collector over there.
na wala mimi sifanani na huyo mtoza ushuru.
Ah, not me.
Mimi sio hivyo.
I fast twice a week.
Mimi nafunga mara mbili kwa juma, natoa zaka kwa yote ninayopata.
I give a tenth of all I get. But the tax collector, he stood at a distance.
Lakini mtoza ushuru akasimama Pembeni mbali,
And he would not even look up to heaven.
hakuthubutu hata kuangalia mbinguni.
But he beat his breast and he said, God have mercy on me.
Anapiga kifua chake, anasema, Baba, ninaomba unirehemu, mimi ni mtenda dhambi.
I am a sinner. Jesus said, I tell you, this man, the tax collector, rather than the Pharisee, went home justified before God.
Yesu akasema, nakwambia huyu mtu mtoza ushuru huyu, zaidi ya huyu Farisayo mwenye jeuri, huyu anaenda nyumbani akiwa amesamehewa.
For all who exalts themselves will be humbled,
Maana wanaojiinua watashushwa
and all who humbles themselves will be exalted.
na wanaojinyenyekesha watainuliwa sana.
Can you shout amen?
Piga kelele, sema amen.
I want to talk to Dar es Salaam tonight.
Naomba niongee na Dar es Salaam jioni ya leo.
It doesn't matter if you go into a mosque or a church.
Haijalishi kwamba unaenda msikitini au kanisani,
If you only pray prayer like a proud Pharisee.
lakini maombi yako yakifanana na huyu jeuri Farisayo.
Are you hearing me today?
Je, unanisikia leo?
Religion won't save Dar es Salaam.
Naomba niwatangazie, dini haitaiokoa Dar es Salaam, lakini moyo wa unyenyekevu,
But a humble heart by someone that knows he is a sinner,
mtu anayejitambua ni mwenye dhambi,
he will experience the power of the blood of Jesus Christ.
atakutana na msamaha wa damu ya Yesu.
Hallelujah. He will experience the cleansing power of Jesus.
Haleluya! Ninatangaza atakutana na msamaha na kusafishwa na damu ya Yesu.
Shout hallelujah.
Piga kelele, sema haleluya.
The power of God is in this ground tonight
Nguvu ya Bwana iko viwanjani hapa leo kwa wale walio wanyenyekevu,
for those that are humble. Muslim, atheist,
Waislamu, wasio na dini, Wahindu, Wakatoliki.
Hindu, Catholic, it doesn't matter who you are. It doesn't matter your background.
Haijalishi wewe ni nani, haijalishi umetokea wapi,
What matters is if you acknowledge the crucified.
kinachojalisha ni kama utamtambua aliyesulubiwa.
What matters is if you acknowledge the blood of Jesus.
Ikiwa utatambua damu ya Yesu,
What matters is if you look up to the miracle man.
ikiwa utamtazama mwanaume mtenda miujiza,
What matters is if you humble yourself
ninasema ikiwa utanyenyekea
and you say, forgive me my sins, then the blood will flow.
na ukasema Yesu nisamehe dhambi zangu, damu ya Yesu itamwagika.
The blood will come like a river.
Nasema damu itakumiminikia kama mto, itakusafisha.
The blood will cleanse. Hallelujah.
Piga kelele, sema haleluya.
Thank you so much. When Jesus died on the cross, Luke's Gospel chapter 23
Asanteni sana. Yesu alipokufa msalabani, Injili ya Luka sura ya 23 inatuambia kuanzia mstari wa 32,
tells us from verse 32 that there were two men, criminals, that were led out to be executed with Jesus.
palikuwa na watu wawili walioletwa ili wahukumiwe pamoja na Yesu.
And when they came to the place they called the skull or Golgotha,
Na walipofika kwenye lile eneo linaitwa fuvu la kichwa au Golgotha,
they crucified him there along with the criminals.
na yeye akasulubiwa pale pamoja na wahalifu wengine.
Jesus died together with sinners.
Ninatangaza Yesu alikufa pamoja na watenda dhambi.
Jesus died with sinners for sinners.
Naomba niwaambie, alikufa na watenda dhambi kwa ajili ya kuwafufua watenda dhambi.
On one hand was a rapist.
Upande mmoja alikuweko mbakaji
On the other hand was a murderer.
na upande mwingine alikuweko muuaji.
But in the middle was the Savior of the world.
Katikati alisimama Mwokozi wa ulimwengu.
God did not come for those that are already righteous.
Naomba niwaambie, Mungu hakuja kwa ajili ya walio haki.
He came to save the lost.
Alikuja kuwakomboa waliopotea.
He came to save the sinners.
Alikuja kuwaokoa watenda dhambi.
Can you shout amen?
Piga kelele, sema amina.
Dar es Salaam doesn't need any more religion.
Naomba niwaambie, Dar es Salaam haihitaji dini mpya nyingine.
Dar es Salaam needs a resurrected Savior.
Dar es Salaam inamhitaji Mwokozi aliyefufuka.
Dar es Salaam needs the resurrected Savior, Jesus Christ.
Ninatangaza, Dar es Salaam inamhitaji Mwokozi aliyefufuka, Yesu Kristo. Piga kelele.
Let me tell you a story.
Ngoja niwaambie habari kidogo.
I once came to an African village.
Nilipokuja kwenye vijiji vya Afrika,
Now, I want to take the soap illustration first. I came to an African village
nilikuja kwenye kijiji cha moja vijiji vya Afrika na
and I met the dirtiest man in town.
nikakutana na mwanaume mmoja mchafu kuliko wachafu wote.
He was so dirty,
Huyu jamaa alikuwa bonge ya mchafu.
he was stinking.
Huyu jamaa alikuwa anatoa harufu.
But the funny thing was,
Lakini jambo la ajabu,
he worked in the soap Factory
Huyu jamaa alikuwa anafanya kazi kiwanda cha sabuni mwanangu.
where they made the shampoo and the soup and the soap.
Wanakotengeneza shampoo za kuogea na sabuni za givu.
It doesn't really matter if you work in the soap factory
Sasa haijalishi hata kama unafanya kazi kiwanda cha sabuni,
if you never apply the soap to your body.
kama hauiogeagi utatoa harufu tu.
It doesn't matter if you go into a church, quote the Bible, sing songs,
Haijalishi kama unaenda kanisani na unaimba nyimbo na kunukuu maandiko.
if you never humble yourself and say, I need the soap of heaven, the blood of Jesus Christ.
Ikiwa haujawahi kumwambia Yesu nisamehe, mimi ni mtenda dhambi, ukaogea sabuni ya damu ya Yesu.
There are many people in Tanzania that sings Mambo Sawa Sawa.
Wako watu wengi Tanzania wanaimba mapambio ya mambo sawa sawa Yesu akiwa enzini,
But very few have experienced the power of the blood of Jesus.
lakini wachache tu wamekutana na nguvu ya Yesu Kristo.
Listen, you need to take the soap, apply it with water to your body,
Nisikilize, lazima uchukue sabuni, iogee hiyo kwenye mwili wako,
and then you will be cleansed.
na kisha utasafishwa.
You need to take the soap that God has provided from heaven and apply it to your body, and the soap and the shampoo is called the blood of Jesus.
Lazima uchukue sabuni ambayo Mungu ameitoa toka mbinguni na uitumie kwa mwili wako. Natangaza sabuni ninayoitaja ni damu ya Yesu Kristo.
Hallelujah! What shall you do with soap
Haleluya! Unafanyia nini sabuni
if you never apply it to your body?
ikiwa hujawahi kuitumia kwenye mwili wako?
Tonight the blood of Jesus will come upon this ground,
Jioni ya leo damu ya Yesu itashuka viwanjani hapa,
and the blood of Jesus will cleanse.
na damu ya Yesu itasafisha.
Shout hallelujah.
Piga kelele, sema haleluya.
Let me give you another illustration.
Ngoja nikupe mfano mwingine.
All right? How many of you have a table in your house?
Wangapi nyumbani kwenu mna meza?
Let me see. How many of you have a table?
Wangapi una, hata kama ni kadogo, inua mkono.
Oh, almost everyone has a table.
Kila mmoja anayo meza.
How many of you know that if you put a pot from the stew straight on that table, it will be a big birthmark?
Hivi unajua wangapi ukiweka hiyo mchicho chochote hicho kwenye hiyo meza kinakuwa ni alama?
If you put something wet on that, it will look like this.
Ikiwa utaweka kitu kinachoacha alama inakuwa uchafu namna hiyo.
In the Old Testament, we read that when they came to the temple
Kwenye Agano la Kale tunasoma kwamba walipokuja hekaluni
and they were slaughtering the animals,
walikuwa wanamchinja mnyama.
the Hebrew word for receiving forgiveness
Neno la Kiebrania kwa ajili ya kupokea msamaha maana yake ilikuwa ni kufunika.
means to cover. So really, they just covered the stain.
Maana yake walikuwa wanafunika ule uchafu, lakini uchafu ulikuwa bado uko pale pale.
But the stain was still there. How many of you understand what I'm saying tonight?
Wangapi mnanielewa ninachoongea?
In the old covenant and the old temple,
Kwenye Agano la Kale na hekalu la zamani
sins could only be covered like with a tablecloth.
mauchafu yalifunikwa, dhambi ilifunikwa kama uchafu mezani.
But when Jesus Christ came, he came with a better covenant.
Lakini Yesu Kristo alipokuja, alikuja na agano lililo bora zaidi.
He came with better promises.
Alikuja na ahadi iliyo bora zaidi.
Hallelujah!
Haleluya!
When Jesus Christ, the Savior of the world, came,
Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu alipokuja,
he came with something.
alikuja na kitu cha ajabu.
He came with the Jik of the world.
Alikuja na jiki, sabuni ya ukweli ya ulimwengu.
Hallelujah! So when we come to him, we must uncover our sins.
Haleluya! Tunapomjia sasa, tunaziweka wazi dhambi zetu. Funua meza iliyo chafu hiyo, na lazima tukiri juu ya dhambi hizo, alafu tuichukue sabuni ya jiki ambayo ndio damu ya Yesu Kristo,
We must confess our sin. And we need to take the Jik, which is the blood of Jesus Christ, and we need to pour it on the stain.
alafu tuweke kwenye zile alama za uchafu, ndio dhambi.
And then we need to take this one and scrub the table.
Alafu chukua hiyo brush nzito hiyo, sugua huo uchafu juu ya meza, piga kelele, sema haleluya.
Hallelujah! Sometimes the stain is so deep
Mara nyingine uchafu umeenda mbali sana,
that we have to take it away like this.
lazima tufanye namna hii.
The blood of Jesus Christ doesn't only cover your stains.
Damu ya Yesu Kristo haifuniki dhambi zako Bwana.
The blood of Jesus Christ takes the stain away.
Damu ya Yesu Kristo inasugua dhambi na kuweka pembeni.
Shout hallelujah!
Piga kelele, sema haleluya.
And tonight the blood of Jesus is in this crowd.
Jioni ya leo hapa uwanjani damu ya Yesu iko hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
I got 4 points tonight.
Ninayo mambo manne ya kuzungumza.
Number 1, God wants to forgive you.
Jambo la kwanza, Mungu anataka akusamehe.
He forgives you through Jesus on the cross.
Yeye anakusamehe kupitia Yesu msalabani.
When Jesus came, he brought forgiveness to our world.
Yesu alipokuja alileta msamaha ulimwenguni.
Number 2, you need to forgive yourself.
Jambo la pili, lazima ujisamehe mwenyewe.
When you receive the forgiveness of God, you need to get over your condemnation.
Ukipokea msamaha wa Mungu, lazima uondokane na laana na hukumu.
You need to get over your guilt.
Lazima uondokane na hukumu na majuto.
Because God doesn't remember your sins no more.
Maana haijalishi dhambi zako ulizotenda hazikumbuki tena.
You shouldn't remember them either.
Usizikumbuke dhambi zako tena.
You can't remind God of something he has forgotten.
Naomba nikwambie, usimkumbushe Mungu dhambi aliyoisahau.
God knows everything.
Yeye anajua mambo yote.
But there is one thing God doesn't know.
Lakini liko moja asilolikumbuka.
Isaiah 43 says
Isaya 43 inasema
that he blots our sins away and he remembers them no more.
yeye amezisafisha dhambi zetu mbali na hatazikumbuka tena.
Say hallelujah.
Piga kelele, sema haleluya.
When you tell God, do you remember what I did?
Ukimwambia Mungu nakumbuka niliyoyatenda, yeye anajua mambo yote.
God who knows everything will say, I don't know what you're talking about.
Atakwambia sielewi unachoongea.
So you need to forgive yourself once you have received the forgiveness of Jesus.
Lazima ujisamehe mwenyewe ukishapokea msamaha wa dhambi wa Yesu.
Say hallelujah.
Nisaidieni kusema haleluya.
Number 3, when you have received forgiveness, you need to ask for forgiveness.
Jambo la tatu, ukishasamehewa omba na wewe msamaha.
You can only ask for forgiveness when you have been forgiven.
Ukishasamehewa na wewe omba msamaha.
You can only be generous when you have received.
Unawezekana ukawa mtoaji ukishapokea.
So when the blood of Jesus comes and cleanses us,
Damu ya Yesu inapotusafisha,
we are clean, we are saved.
hey, tumetakaswa, tumeokolewa.
We can now forgive ourselves and live joyful lives.
Hatuwezi kujisamehe wenyewe na tukaishi maisha matakatifu ya furaha.
Hallelujah, mimi nina furaha.
Piga kelele, sema ndio.
Because of Jesus Christ, there is no condemnation
Kwa sababu ya Yesu Kristo juu yangu hakuna hukumu tena
for those that have met with Jesus Christ.
kwa wale waliokutana na Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
So you start to ask for forgiveness.
Unaanza kuomba msamaha.
But number 4, you will also forgive those that have wronged you.
Lakini jambo la nne, lazima uwasamehe wale waliokukosea.
Hallelujah.
Haleluya.
This chain reaction will set its course in this ground tonight.
Naomba niwaambie, mnyororo huu wa msamaha utachukua nafasi yake jioni ya leo Kibonde Maji hapa.
Can everybody wave at me?
Nisaidie kuweka mikono miwili juu namna hii, wewe unanielewa.
Tonight the blood of Jesus will cleanse.
Ninatangaza damu ya Yesu inasafisha, na wewe utajisamehe mwenyewe, kisha utakuwa na uwezo wa kuomba msamaha.
And you will forgive yourself. And you will ask for forgiveness. And you will forgive those that have wronged you.
Hatimaye utawasamehe waliokukosea.
That is the gospel of Jesus Christ.
Na hiyo ndio injili ya Yesu Kristo. Hey, haleluya.
Hallelujah. Let me tell you something.
Ngoja nikwambie kitu.
Many of you came here to seek healing.
Wengi mmekuja kupokea uponyaji, lakini Biblia iko wazi
But the Bible is very clear that when we play religion with holy things, such as the Lord's communion, the bread and the wine symbolizes the body and the blood of Jesus.
ya kwamba tukiomba maombi ya kidini, tukiombea mambo ya kidini kama vile ushirika mtakatifu, mkate na divai ambayo inawakilisha damu ya Yesu na mwili wake,
Many people go to church and play church.
wengi wanaenda wanaomba maombi ya kikanisa kanisa tu.
Are you hearing me today?
Wewe unanishikia, nyosha mkono wako namna hii tu.
Many people can say hallelujah, but they still play religious games.
Wengi wanaweza wakasema haleluya, lakini bado wanafanya michezo ya kidini tu.
And Paul tells us in 1 Corinthians chapter 11
Mtume Paulo anatuambia kwenye Wakorintho wa kwanza 11, anasema ndio maana wengi wakuwa dhaifu, wengi ndio maana wamekuwa wagonjwa.
that that's why so many are weak. That's why so many are sick. But if you were honest to yourself
Ikiwa utakuwa mkweli wa nafsi yako
and you came into the light of Christ, you would live longer.
na ukaenda kwenye nuru ya Kristo, utaishi maisha marefu.
You would receive healing.
Natangaza utapokea uponyaji.
How many of You want to live long?
Wanaotamani kuishi muda mrefu, weka mikono yako juu namna hii.
If you want to live long, be quick to forgive.
Kama unataka uishi muda mrefu, naomba nikwambie, fanya haraka kusamehe.
Be quick to ask for forgiveness.
Fanya haraka kuomba msamaha.
If you want your prayers to be answered,
Ikiwa ungependa maombi yako yajibiwe,
you need to do what Jesus told us in Mark 11:25.
lazima ufanye yale ambayo Marko anatuambia, Marko 11:25.
When you stand praying, if you have anything against anyone,
Ukisimama kusali, ikiwa una jambo lolote kinyume cha mtu, wasamehe hao.
forgive them so that your Father in heaven may forgive you.
Hey, hey, ili Baba yako wa mbinguni akusamehe. Wanaume wapige miluzi na kelele.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Oh, in James 5:16,
Yakobo 5:16.
the half-brother of Jesus tells us this.
Huyu ni ndugu yake kabisa na Yesu.
How many of you know the father of Jesus was God
Anatuambia hivi. Wangapi mnajua ya kwamba baba yake na Yesu alikuwa Mungu, sio mwanadamu?
and his mother was a human being?
Na mama yake alikuwa mwanamke wa kawaida.
And that's why the blood of Jesus can remove sins.
Hey, hey, ndio maana damu ya Yesu inasafisha dhambi.
And his half-brother said, James said, confess your sins to each other
Na huyu kaka yake nusu, maana yake wanashare mama tu, anasema tubuni dhambi zenu ninyi kwa ninyi, na kisha ombeaneni ninyi kwa ninyi, ili ya kwamba mpate kuponywa.
and pray for each other so that you may be healed. Can everybody clap?
Wanaonielewa wapige kelele na makofi kwa Yesu.
Let's clap. Tonight, sicknesses are going to be healed.
Jioni ya leo magonjwa yanaondoka.
Because the prayer of a righteous person
Maandiko yanatuambia maombi ya mwenye haki yana nguvu na yanatenda kazi.
is powerful and effective. Hallelujah.
Haleluya.
When we start to minister to the sick tonight,
Tukianza kuombea wagonjwa jioni ya leo,
eczemas will fall off your body.
mateso ya ngozi yanaondoka mwilini mwako.
When we start to minister for the sick tonight,
Tukiombea wagonjwa leo,
the tumor you have in your armpit will disappear.
uvimbe wako utayeyuka kama Blue Band kwenye uji.
When we start to pray for one another tonight,
Tukianza kuombeana jioni ya leo,
your back problem will be gone.
tatizo lako la mgongo linaachia.
Are you listening to me?
Wewe unasikia, piga kelele.
Sikiliza Tanzania, katika jina la Yesu, where the blood of Jesus flows,
Listen to me. Tanzania, in the name of Jesus. Naomba niwaambie, damu ya Yesu ikitiririka,
the demons run in terror.
mapepo na mashetani yanakimbia.
Where the blood of Jesus flows, healings is everywhere.
Damu ya Yesu ikitiririka, uponyaji unatembea kila mahali.
Where there is forgiveness, miracles are happening everywhere.
Palipo na msamaha, miujiza inalipuka kama popcorn, popcorn.
And tonight you will experience the power of God.
Jioni ya leo utaipokea nguvu ya Bwana.
I said you will experience the power of God.
Nasema wewe utaipokea nguvu ya Mungu.
The Jesus that walked in Israel 2,000 years ago
Yesu aliyetembea miaka 2000 iliyopita kule Israeli.
cursed trees,
Hey, aliyetembea kalaani mti, alibadilisha maji kuwa divai, alitakasa wakoma, alitembea juu ya maji,
turned water into wine, cleansed the lepers, walked on water, drove out 6,000 demons out of one single man.
aliwatoa pepo zaidi ya 6,000 kwa mwanaume mmoja.
That same Jesus has come to town.
Yesu yule yule amekuja kibonde maji.
That same Jesus is here tonight.
Yesu yule yule yuko hapa jioni ya leo.
The kingdom of God has come.
Ufalme wa Mungu umeshuka.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus is here.
Yesu yuko hapa.
And when I preach, the demons are shivering.
Na nikiwa naendelea kuhubiri, mapepo yanatetemeka namna hii.
I can hear the devil gnashing his teeth
Ninasikia pepo wanasaga meno na
because there is nothing he can do
hakuna analoweza kufanya
against the blood of Jesus Christ.
kinyume cha damu ya Yesu Kristo.
Say hallelujah.
Piga kelele, sema haleluya.
The blood is here.
Damu ya Yesu iko hapa.
Let me tell you another story.
Ngoja nikupe habari kidogo.
There were two bachelors.
Palikuwa na mabachela wawili hawajaoa hao.
They met in the square.
Walikutana uwanjani kwenye mpira.
How many of you know
Wangapi mnajua?
A woman will make a big difference in your life.
Wangapi mnajua ukiwa kijana hujaoa, mwanamke akiingia nyumbani kwako maisha yanabadilika?
Believe me, I lived by myself as a bachelor for several years.
Niaminini. Mimi niliishi peke yangu. Niliishi peke yangu kama bachelor kwa miaka mingi.
That apartment was a disaster.
Naomba niwaambie geto langu lilikuwa linatisha.
But then I married
Nilipooa mwanangu.
Malaika.
Wewe
Nakupenda Malaika. I married that girl.
malaika. Mwanangu nilimuoa mdada hatari.
And everything changed.
Mambo yalibadilika ndani ya geto.
But there were two bachelors
Palikuwa na mabachela wawili walikutana mahali.
meeting in the square. The one said to the other, Rafiki yangu, I have a rat problem in my house.
Mmoja akamwambia mwenzake, oya bro, mwanangu nina bonge ya matatizo ya panya geto kwangu.
There are rats everywhere on my kitchen table.
Nina panya kila mahali. Mezani kwangu kuna panya.
They are even running over my face when I sleep.
Nikilala wanapita puani, usoni.
They are everywhere.
Yaani kuna mapanya wanatisha.
I don't know what to do.
Hata sijajua nifanyeje.
The other guy said, I'm pretty good with rats.
Jamaa yake akamwambia mwanangu, nina uzoefu na mapanya mimi.
Have you tried this poison?
Hebu umeshajaribu hii sumu ya panya?
Have you tried these traps?
Umejaribu na hii mtego wake wa kunasia?
Yes, yes, yes.
Waambia zote hizo mwanangu, zote.
I tried everything.
Nimejaribu kila kitu.
And they are still there.
Panya wapo kila mahali.
Everywhere. The friend said, we better go check your house.
Jamaa akasema, mwanangu, twenzetu tukalicheki geto lako.
So they went to the house, came into the house, opened up the door,
Wakaenda getoni. Walipoingia geto la jamaa, walipofungua mlango,
and there was such a smell.
mwanangu, kulikuwa kuna bonge ya harufu.
Such a smell.
Harufu mbaya hatari.
And when they came in, there were garbage everywhere,
Cha ajabu kulikuwa kuna uchafu kila mahali.
piled up against the walls.
Yaani palikuwa na uchafu mpaka ukutani.
In the kitchen, there were leftovers everywhere.
Jikoni kuna chips za juzi, kuna mikate ya jana.
They couldn't even find the guy's bed because of all the garbage.
Yaani uchafu ulikuwa mwingi hata kitanda unafanya kukitafuta.
And the guy laughed and said, you need no poison.
Jamaa akacheka akamwambia, mwanangu, uhitaji sumu ya panya wewe.
You need no traps.
Wala uhitaji mtego wa kunasa ule.
We need to clean your house.
Unahitaji fagio tu.
So they started cleaning the house.
Wakaanza kufagia.
They got the garbage out.
Wakatoa uchafu ndani wote.
They cleansed the whole house.
Wakasafisha nyumba yote.
And they threw the garbage in the street.
Wakautupa uchafu mtaani kule.
Now the rats had nothing to eat.
Sasa yale mapanya yakakosa msosi.
They had nothing to eat.
Yatakula nini sasa?
They had nowhere to hide.
Hawana mahali pa kujificha.
So they followed the garbage.
Wakafuatana na ule uchafu.
They left the house, went out in the streets.
Wakaiacha nyumba. Wakaenda mtaani.
And I am here to tell you tonight,
Niko hapa niongee na wewe jioni ya leo.
we need to clean the house.
Nataka tusafishe nyumba yako hiyo.
We need to clean the house.
Tusafishe hiyo nyumba yako hiyo.
Everywhere I come in Africa, they tell me this: evangelist, help me with my demon problem.
Kila mahali nikienda Afrika wananiambia hivi, mwinjilisti, nina mapepo yangu mwenyewe hapa, nisaidie.
And I cast out demons.
Na mimi nachomoaga pepo zote hizo.
I love to cast out demons.
Nafurahia sana kuchomoa pepo.
But it doesn't help if I cast out your demon and the garbage is still in your house.
Naomba niwaambie, haitasaidia ikiwa nitakutolea pepo zako alafu jalala la uchafu liko ndani ya nyumba yako.
The demons will come back in for more
Mapepo yatakuja mara 7 zaidi,
because the garbage is still there.
maana uchafu uko ndani.
So the solution to the demon problem
Aha, kumbe suluhisho la matatizo yako
is a cleansing of the house.
ni kuisafisha nyumba yako wewe.
Dar es Salaam, listen to me.
Dar es Salaam, nisikilizeni.
You are all meant to be temples of the Holy Spirit.
Ninyi wote mliumbwa muwe mahekalu ya Roho Mtakatifu.
When you become a follower of Jesus and you allow Jesus to come in, His blood is the shampoo.
Unafanyika kuwa mwanafunzi wa Yesu na ukamruhusu Yesu aje ndani yako. Damu yake ndiyo sabuni.
His blood is the Jik.
Damu yake ndiyo jik.
His blood cleanses your house.
Damu yake inasafisha nyumba na uchafu unaondoka.
And the garbage is carried out.
Wanawake wako wapi? Wapige kelele,
And the demon rats will follow.
na mapepo ya panya yataondoka.
Dar es Salaam, I came with a broom.
Dar es Salaam, nimekuja na mfagio.
I came with the jik from heaven.
Nimekuja na sabuni toka mbinguni.
I came with a solution to your demon problem.
Nimekuja na suluhisho kwenye mapepo yako.
We will cleanse your house with the blood of Jesus Christ, and the demon rats will follow.
Tutasafisha nyumba yako na damu ya Yesu Kristo, na mapepo yatakimbia.
Shout hallelujah.
Piga kelele, sema haleluya.
Shout hallelujah.
Piga kelele, sema haleluya.
When we cast out demons, healing can take place.
Tukichomoa mapepo yako yote, uponyaji unatokea.
When we cast out demons, Jesus can move in.
Tukishachomoa mapepo, Yesu atatembea ndani yako.
How many of you would like to hear another story?
Nani anataka asikie story nyingine moja?
Let me tell you the story
Ngoja nikwambie kidogo moja.
about a granddaddy in Dar es Salaam.
Ngoja nikwambie habari ya babu mmoja wa Dar es Salaam Mbagala.
He had eaten a good dinner.
Babu huyu wa Mbagala mwanangu kibonde maji amemaliza kula msosi.
Ugali, sukuma wiki,
Amemaliza kula ugali, amepiga mboga za sukuma wiki.
mbuzi, and a nice chai.
Amekula nyama ya mbuzi ya kuchoma. Amepiga na chai ya maziwa mwenyewe.
He was laying down to sleep,
Amelala chini mwanangu namna hii.
but he had a big mustache.
Sasa alikuwa na midevu huyo mwenyewe.
Big one.
Alikuwa na mandevu hatari.
White.
Ana mzuzu.
How many of you know? A big mustache.
Ana bonge ya mzuzu babu.
Uh-huh. And listen up now. When he lay down to sleep, he started snoring.
Sikiliza kidogo. Alipolala chini namna hii, akaanza kunguruma.
And every time he breathed out, the mustache was going like this.
Akivuta hewa, mdevu wake unatembea namna hii. Mzuzu unacheza hivi.
There was a little grandson in the house.
Palikuwa na kajukuu pale nyumbani pale.
9 years old.
Kajukuu ka miaka 9.
He found a stinky cheese.
Kakachafuta yale maziwa yaliyooza.
And when granddaddy was sleeping, he smeared the cheese into the granddaddy's mustache.
Babu aliposinzia, wakati babu amekata network za usingizi, kakapaka maziwa yaliyooza hapa kwenye kidevu. Harufu.
Granddaddy wakes up.
Babu akaamka.
He stretches himself.
Anajinyoosha namna hii. Yeah.
He takes a deep breath.
Anavuta pumzi ndefu.
What is the smell?
Harufu hii mbaya ni nini?
It smells so bad.
Inanikera hii harufu.
He starts to yell with grandmama.
Akamfuata bibi.
Why haven't you cleansed the house? Where are the old eggs?
Akamwambia inaonekana kuna uchafu huko, mayai yameoza.
Where is that rotten fish?
Kwa nini kuna samaki ameoza?
And everywhere he goes, it smells.
Kila mahali nakoenda kuna harufu.
He goes out.
Akaenda nje,
He rides his bicycle.
akachukua baskeli yake, lakini kila alikoenda
But everywhere he comes, it smells stinky cheese.
kote kuna harufu mbaya.
Dar es Salaam, are you ready to hear?
Wa Dar es Salaam, mko tayari kusikia?
If your life smells,
Ikiwa kama maisha yako yanatoa harufu,
it is because you were sleeping.
ni wewe ulikuwa umelala ukapakwa uchafu wewe.
And when you were sleeping, the devil smeared cheese in your mustache.
Na ulipokuwa umelala, shetani alileta harufu chafu akapaka kwenye ndevu zako.
It doesn't matter where you turn, everything will smell.
Haijalishi ulikuwa wapi, utaenda kokote kuna nuka.
The Bible tells us that if our hearts are pure, oh, it is the wellspring of life.
Biblia inatuambia ikiwa mioyo yetu iko safi, naomba niwaambie hicho ndio kitivo cha maji ya Biblia inatuambia
The Bible tells us that for those that are clean, everything is clean.
kwao walio safi mambo yote kwao ni safi.
Dar es Salaam, listen to me.
Dar es Salaam, nisikilizeni.
Today, Jesus is waking you up out of your sleep.
Leo Yesu anakuamsha toka usingizini kwako.
Today, the gospel is preached to you.
Natangaza leo injili inahubiriwa kwako.
Jesus is here.
Yesu yuko hapa.
And he says the kingdom of God is here.
Na anasema ufalme wa Mungu uko hapa.
Righteousness and peace and joy can be received.
Haki na amani na upendo na furaha vinarejeshwa.
If you come to me, I will cleanse not only your mustache, I will cleanse your heart.
Ukija kwangu leo, nitasafisha sio ndevu zako tu, nitasafisha moyo wako, nitasafisha nyumba yako, na nitakuja niishi ndani, na nitakaa huko.
I will cleanse your house. And I will come and live there. And I will be there. And you will be my disciple.
Wewe utakuwa mwanafunzi wangu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Listen carefully.
Sikiliza kidogo.
Tonight, when people walk home from this place,
Jioni ya leo watu wakiondoka toka mahali hapa,
there will be three demons sitting on a fence.
mkiondoka hapa baadaye, mwanangu, kuna mapepo matatu yamekaa ukutani.
Look at these three demons.
Cheka haya mapepo yalivyojipanga haya.
They are sitting on a fence.
Yamekaa kwenye ukuta mahali.
And here comes a woman.
Alafu kuna kuja kadada.
She has been to the festival.
Aka kadada kalikuwa kibonde maji mkutanoni.
She had bowed down before Jesus.
Kalipiga magoti mbele za Bwana.
And she's walking home.
Kametoka mkutanoni kibonde maji.
Mambo sawa sawa.
Kanapiga pambio ya rozi ya mambo sawa sawa na waimbaji wengine.
Mambo sawa sawa.
Sawa sawa.
She's singing away.
Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa,
Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa.
All right.
mambo.
Here are three demons.
Kuna mapepo matatu
They are looking at this happy woman.
yanamcheki huyu binti aliye na furaha zake.
They are saying, why is she so happy?
Yanasema mbona ana furaha sana huyu?
Well, we need to fly over there and attack this happy woman.
Hebu tumrukie huyu. Hebu tukarukia kakadada kana furaha nyingi haka.
She is too happy. Let's put suicidal thoughts on her.
Hebu tukapelekee mawazo ya mauti ya kujinyonga.
Let's put depression on her.
Tupeleke msongo wa mawazo.
And two of them are ready to fly away.
Mapepo mawili haya yanajiandaa kuruka.
They are younger.
Haya mapepo bado mavijana haya.
They are inexperienced.
Haya mapepo hayana uzoefu haya.
But the older one is hesitating.
Kuna pepo lizee liko pale.
And the older demon over here sees something that they don't see.
Ili pepo zee linayajua yasiyoonekana.
So they are just about to set loose and go attack this happy woman.
Wakijiandaa kuruka haya mapepo madogo madogo haya, kwenda kukarukia kabinti haka.
And when they are about to fly away, the older one grabs them.
Yakijiandaa kuruka haya mapepo.
Hey, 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 stop, stop, stop.
Pepo nyie vijana mapepo madogo tulieni nyie.
And he says, can't you see?
Hivi nyie hamuoni?
Can't you see what is upon that woman?
Hamuoni juu ya yule binti kuna nini?
Can't you see the blood of Jesus?
Hamuoni kamepakwa damu ya Yesu hako?
Can't you see the blood of Jesus?
Hivi hamuoni kamepakwa damu ya Yesu haka?
Can't you see she's marked with the blood of Jesus?
Hebu angalieni midomo yake na macho yake yanasema damu ya Yesu.
If you attack that woman, the older demon says to the younger ones,
Lile pepo zee linasema mkirukia akadada,
it will boomerang back on your heads.
naomba niwaambie mapepo yatawarudia nyie na nguvu zote zitarudi kwenu.
Dar es Salaam, listen to me.
Dar es Salaam nisikilizeni.
It is impossible for a witch doctor
Haiwezekani kwa mchawi
to curse someone that God has blessed.
kumlaani aliyebarikiwa na Mungu. Wako wapi wanaume na wanawake?
It is impossible for the demons to touch someone that God has washed in his blood.
Haiwezekani kwa mapepo kumkamata mtu ambaye amesafishwa na damu ya Yesu,
Someone that is marked with the blood of Jesus.
yeye ambaye ameshapakwa na damu ya Yesu, yule ambaye amepiga magoti mbele za Yesu amelindwa.
Someone that has bowed before Jesus is protected. Hallelujah.
Haleluya!
They say, don't do it, don't do it, don't do it.
Nyie mapepo vijana tulieni, msifanye hivyo, msifanye hivyo.
And the woman can continue to walk.
Kale kadada kanaendelea kunena tu, sawa sawa, mambo sawa sawa.
Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa.
Hey, kama unanisikia weka mikono miwili juu na mnaenda kigeregere kwa Yesu wewe.
Are you hearing me tonight? This is how you will walk home tonight.
Hii ndio utakavyoondoka leo Kibonde Maji kwenda nyumbani.
Everyone in this ground
Kila mmoja jioni ya leo
will come to the empty cross.
utakuja kwenye msalaba usio na kitu.
Everyone on this ground will come to the empty tomb.
Kila mmoja jioni ya leo utasogelea kaburi lililo wazi.
Jesus, the Son of God, he has died.
Yesu mwana wa Mungu amekufa, alizikwa, alifufuka.
He was buried, and he was resurrected. You come to him and you bow before him, you will be cleansed in the blood of Jesus.
Na ukimjia leo na ukanyenyekea mbele zake, utasafishwa kwa damu ya Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Can everybody wave at me?
Nisaidie kuweka mikono yako miwili juu namna hii, kila mmoja, kila mmoja, kila mmoja, kila mmoja.
In a few moments, we are going to start to pray, and the blood will sweep this ground.
Dakika chache zijazo tunaenda kufanya maombezi na damu itafagia uwanja mzima.
Listen carefully now.
Sikiliza kwa makini sasa.
Jesus is not just a prophet.
Hey, naomba niwaambie Yesu ni zaidi ya nabii.
Jesus is the Son of God.
Yeye ni mwana wa Mungu.
Jesus is the Savior of the world.
Yeye ni mwokozi wa ulimwengu.
Listen carefully tonight.
Sikiliza kwa makini jioni ya leo.
When you acknowledge Jesus, when you humble yourself before Jesus, the river of the blood of Jesus comes to you.
Ukimtambua Yesu, ukinyenyekea mbele zake, mito ya damu ya Yesu itakumwagikia.
I want all of us to lift up our heads towards heaven.
Nataka watu wote sasa, simama juu na uinue uso wako juu.
Close our eyes.
Funga macho yako.
Stand before living God.
Simama mbele za Mungu aliye hai.
I want all of you to look up to heaven with your spiritual eyes.
Nataka watu wote, hebu tazama mbinguni na macho ya rohoni.
Every one of you lift up your heads.
Kila mmoja inua uso wako juu.
Close your eyes.
Funga macho yako kabisa.
In front of you, you can see the empty tomb.
Mbele yako utaona kaburi lililo tupu.
You can see the empty cross.
Utaona msalaba ulio wazi.
You can see the risen Jesus.
Utamuona Yesu mfufuka.
He's walking towards you, showing you his nail marks.
Anatembea na kufuata. Anakuonyesha alama za misumari.
I bled for you.
Anasema nilimwaga damu kwa ajili yako.
I shed my blood for you.
Niliweka damu yako kwako.
I died for you. I will forgive you.
Nilikufia wewe. Nitakusamehe.
30 years ago,
Zaidi ya miaka 30 iliyopita sikuwa na kitu mimi.
I was nothing. I was nothing. I was stealing. I was violent. I was a liar.
Mimi miaka 30 iliyopita nilikuwa mwizi, nilikuwa kibaka.
But I bowed my knees before Jesus.
Lakini nilipiga magoti mbele za Yesu.
And my life was transformed.
Maisha yangu yalibadilishwa.
And tonight on this ground,
Jioni ya leo viwanjani hapa,
men and women will be transformed.
wanawake na wanaume watabadilishwa.
They will never be the same again.
Hawatakuwa wale wale tena.
Salvation power will come to you.
Nguvu za wokovu zinakujia.
The Bible tells us that when we believe that God in Jesus Christ died for our sins,
Biblia inatuambia tunapoamini ya kwamba Yesu katika Mungu katika Kristo alikufa kwa ajili yetu, na tunapokiri
and when we confess, oh, I confess my sins, I acknowledge that I need forgiveness.
ya kwamba ninakiri dhambi zangu, ninatambua ya kwamba nahitaji msamaha,
And we say, Jesus, I want you to be my Lord and my Savior.
na nikasema Yesu, nataka uwe mwokozi wa maisha yangu.
Then the blood of Jesus washes the house.
Damu ya Yesu inasafisha nyumba,
And Jesus moves into the temple.
na kisha Yesu anatembea hekaluni,
This is called salvation.
na hii ndio inayoitwa wokovu.
And tonight I'm asking men and women
Jioni ya leo ninawauliza wanawake na wanaume
to pray a prayer of salvation with me.
kufanya maombi ya wokovu pamoja nami.
Ask the blood of Jesus to cleanse you.
Omba damu ya Yesu ikusafishe.
Acknowledge that there is a Savior.
Hebu tambua yuko Mwokozi.
Ask the Holy Spirit to come into you.
Omba Roho Mtakatifu ashuke juu yako.
Tonight, men and women will become disciples of Jesus.
Jioni ya leo wanawake na wanaume wanakuwa wanafunzi wa Yesu.
I'm not asking you to become religious.
Sikuambii uwe mwanadini.
I'm asking you to follow a living Jesus.
Ninakuambia umfuate Yesu aliye hai.